Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa elimu ya tiba kupitia channel ya Tiba Facts Online TV. Kuna mtu mmoja aliuliza swali juzi asema, kwa nini hii channel inaitwa Tiba Facts? Nikamwambia hii Facts unajua maana yake? Akasema sijui. Nikamwambia sasa natakiwa uingie Google ukafuatilia hii Facts maana yake nini, afu urudi uje utafasiri neno Tiba Facts. Kwa kusaidia ndugu yangu mfuatiliaji kwamba Tiba Facts ni uhakika wa elimu ya tiba. Yaani hapa hakuna makando kando wala maelezo yale ya makona kona, pitia huku, tokea kwa huku, sasa hapo nipigie simu, kuna password nimezisahau. Hakuna, hapa unamaliza kila kitu. Utakachokisoma hapa kinakuwa kimekamilika. Ndio maana Tiba Facts, tiba zenye uhakika. Hatujidai, ila tunatamani kila mmoja ajisaidie, kwa sababu tunaamini kuna watu wana matatizo, kuna watu wana magonjwa na watu hawajui wafanyeje. Sasa kwa kuwa kuna vitu vikishafahamishwa na ukavielewa, mambo yakakaa vizuri, basi unaweza ukajisaidia mwenyewe. Kuna watu wamesaidia sana ndugu zao, na kuna watu wamekwepesha gharama nyingi sana katika mazingira ya kupoteza gharama kwa waganga wa kienyeji au mahospitali kupitia hizi elimu tunazozifundisha hapa. Lakini kuna wachache ambao hawazingatii, lakini sio lazima kuzingatia, kwa sababu sisi lengo letu ni kufundisha na mtu atakayeweza ajisaidie mwenyewe, na ndio lengo letu, na wao watuombe dua. Sasa leo bwana, kuna swali moja nimeuliza na mtu mmoja, nikaona ni bora nije nilijibu tu hapa kwenye channel. Ni kwamba anasema hivi: nimesha kusikia unazungumzia kuhusu ambali nyeupe ya baharini. Je, faida ya ambali nyeupe ni nini? Je, kuna faida zaidi ya zile ulizozitaja? Ni kweli faida ya ambali nyeupe zipo nyingi. Sasa hili ni somo maalum nimeliweka katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Kama una kitabu hicho unaweza ukaenda kusoma kuanzia ukurasa wa 69. Hicho kitabu kikubwa kidogo. Ukurasa wa 69 pameandikwa faida ya ambali nyeupe ya baharini. Sio ambali nyeusi au ile ambali ya Hindi. Mimi nimezungumzia tu ambali nyeupe ya baharini kwa sababu ndo najua ina faida nyingi, japo kuna ambali za aina nyingi. Sasa leo tutakwenda kuangalia faida za ambali nyeupe ya baharini. Kaa vizuri, kaa na mimi. Ukiwa una nafasi ya kuipata ambali hii, basi itafute, na nitakupa uhakika utaipata wapi na original ipoje na fake ipoje. Kwa hiyo twende sambamba katika somo letu la leo la faida ya ambali nyeupe ya baharini. Lakini kumbuka ile ofa ya vitabu kuvipata kwa ofa inaendelea, na tuko katika masiku ya ofa, katika ofa ya Maulidi Day. Kwa wale waliowahi kuisikiza clip ile ya awali ndio utaoa, basi watakuwa washafahamu, lakini kwa wale ambaye ndio wanasikiza leo, kuna ofa inaendelea na muda si mrefu tutaiondosha ofa hiyo. Kwa hiyo jitahidi tu utakapoisikia ofa hii, basi jitahidi kuizingatia kama utakuwa unahitaji kupata vile vitabu. Kuna vile vitabu 10 vya 11 no 11 vya elimu ya tiba. Kuna vile mitishamba, vitabu vya dua, vitabu vya barati, vitabu vya abjadi, mwongozo wa tabibu na vingine ambavyo hatujavitaja. Vyote vinapatikana lakini kwa bei ya ofa ya shilingi 40,000 badala ya 170,000. Kwa hiyo unaweza ukafanya malipo kupitia namba hizo, kisha uka screenshot muamala, ukaupiga picha, ukanitumia WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo, alafu ukaweza kutumiwa vitabu hivyo kwa mfumo wa PDF kupitia simu yako, kompyuta yako, laptop au tablet kupitia mawasiliano hayo. Sasa twende kwenye faida ya ambali nyeupe ya baharini. Lakini hii ni kwa yule ambaye hana kitabu. Kama una kitabu, fuatilia somo hilo kuanzia ukurasa wa 69. Imeandikwa hivi: faida ya ambali nyeupe ya baharini. Ambali ni nini? Ambali nyeupe ya baharini, tena ndo nazungumzia, kuna ambali nyingi ndugu zangu. Ambali nyeupe ya baharini ni kitu kinachotoka katika matumbo ya samaki. Yaani hii inatoka kwenye matumbo ya samaki aina ya nyangumi. Na ambali ni kitu chenye maajabu mengi sana katika ulimwengu wa tiba na kina gharama kubwa.
Kwa hiyo usije ukachukulia ni vya 100 100 au 200 200. Hii inaanzia malaki. Ila ukiipata ina sifa nyingi. Kwa hiyo ni kitu chenye gharama kubwa, lakini pamoja na gharama zake pia kina faida kubwa kuliko gharama yake. Yaani faida yake sasa ni kubwa zaidi kuliko gharama yake. Na mara nyingi ambari nyeupe pamoja na matumizi yake mbalimbali, lakini huwa inatumika zaidi kwa wataalamu wa tiba kama kiungo cha dawa za mivuto. Yaani hii inatumika sana kwenye dawa za mivuto ikiwa kama kiungo. Kwa mfano kama vile chumvi kwenye mboga, ndio ambari inatumika hivyo. Kwa hiyo dawa yote yenye mvuto ikichanganywa na ambari, habari yake huwa ni nyingine. Lakini hizo ambari zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna ambari nyeupe ya baharini na ambari nyeusi. Hizi zote zina kazi zake, lakini mimi nadili na hii ambari nyeupe ya baharini. Sasa ambari nyeupe ya baharini, moja kati ya faida zake, ikiwekwa hii ambari nyeupe ya baharini, mtu tu akaichukua alipoipata, ila iwe original, akaiweka katika nyumba yake kwa makusudio maalumu tu anayotaka yeye, basi nyumba hiyo itakuwa na furaha muda wote. Inavuta furaha, inavuta heri, yani baraka katika nyumba hiyo zitaongezeka. Lakini pia inafukuza majini wachafu, inafukuza wanga, na wachawi hawatakuwa na uwezo wa kuwachezea katika eneo hilo. Unaona? Kwa hiyo katika nyumba ambayo imewekwa ambari hawawezi wakaingia wa majini wabaya wala wachawi katika nyumba hiyo. Kwa hiyo ambari, moja kati ya vitu vyenye vinasaidia, inaweza ikatumika kama kinga pia, kwa sababu ukiiweka katika nyumba yako inaweza ikakusaidia kuwafukuza hawa majini wachafu na wanga, hawaingii katika nyumba ambayo imewekwa ambari. Lakini faida nyingine ya ambari, ukiiweka katika biashara yako ukaiweka ambari, inavuta wateja katika biashara yako na baraka zinazidi katika biashara yako. Pia inazuia wale majini wezi wa pesa ambao kwa jina maarufu wanaitwa chuma ulete. Kwa hiyo ukachukua tu kipande kidogo cha ambari ukakifunga katika kitambaa cheupe, ukaweka katika drawer, unawekea pesa. Usizungumze lolote, wewe weka tu pale. Basi moja kati ya faida unazozipata kupitia kuweka kwako pale, basi inakusaidia kuvuta zile baraka za kazi zako, zile pesa zitaongezeka. Lakini pia kwa wale wenye wanakuwa na maujuzi ya kuiba pesa za watu kwa kutuma wale majini wa chuma ulete, hawawezi kuondosha pesa iliyowekwa sehemu ambapo pana ambari nyeupe ya baharini. Lakini pia faida nyingine ya ambari nyeupe, kama mtu atakuwa amehitaji umaarufu, akihitaji umaarufu, sijui kuwika, kutamba, kujulikana, kutingisha, yani awe yeye ndo yeye kama tunavyowafahamu wale wanaowika huko mjini, basi atafute hii ambari nyeupe ya baharini ajivukize, awe anaichoma ule moshi wake anajivukiza yeye kwa muda wa siku 21, lakini zoezi hilo awe analifanya usiku. Ikifika usiku anachukua ambari yake, unga wake kidogo anachoma pale, anaweza akachanganya na ubani maka, ubani kandari, ubani mzuri mzuri, akachoma pamoja, alafu ule moshi wake akawa anajifusha. Basi ndani ya siku 21 huyu mtu ataona mabadiliko makubwa sana katika maisha yake ambayo hakuyategemea. Kwa hiyo hii inaweza ikamsaidia kumfanya mtu awiki, ajulikane, atambe na mambo mengine mengi. Lakini pia mtu anaweza akahitaji utajiri. Utajiri, ambali ina uwezo wa kuvuta utajiri kwa haraka mno. Ambali ina uwezo wa kuvuta utajiri wa mtu kwa haraka mno. Cha kufanya unatakiwa uipate hiyo ambari nyeupe, uiloweke kwenye maji kiasi cha lita 7. Tafuta maji kiasi cha lita 7, kisha loweka ambari hiyo katika maji hayo, alafu weke na sarafu za pesa ziwe 49. Kwa mfano kwa wale wa Tanzania wanaweza wakatafuta zile sarafu za shilingi 500 500. Sasa wewe unaweza ukatumia sarafu ya nchi yako, lakini iwe na rangi ya silver, yaani nyeupe, unaona, alafu ziwe 49 unaziweka katika yale maji. Ukishaziweka katika yale maji, basi utakuwa unaoga kila siku alfajiri. Unachukua lita hii moja katika zile lita 7, unachukua lita moja ya maji, unaoga, unajimwagia, unajimwagia. Kwa hiyo utakuwa unaoga kila siku, lakini katika kila siku moja unaoga unachukua sarafu moja, unachukua sarafu 7 katika kila siku ambayo utaoga, alafu unakwenda kutoa sadaka kwa maskini au watoto wadogo au mayatima au wajane au ombaomba walemavu, wale ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano kwa wale wa Tanzania wakichukua hizi sarafu za 500 500 zikiwa 7 ni shilingi kama 3500 Itakuwa kama shilingi 3500. Kwa hiyo ataitoa sadaka hiyo 3500 ya nani ambayo aliilaza kwenye ambari, ndo asubuhi akishaoga yale maji lita moja, alafu ndo anakwenda kutoa hiyo sadaka. Sio unatoa sadaka pesa nyingine ambayo ikulala kwenye yale maji, hapana. Chukua ile ile pesa iliyolala kwenye maji ambayo zitakuwa sarafu 7, nenda kazitoe katika hao watu niliowataja hapo, mayatima, maskini, ombaomba, walemavu, au uende makanisani au misikitini ukaitoe kama sadaka. Lakini pia ukifanya zoezi hilo, kisha ambali nyingine uwe unajifukiza au unajifusha kila siku usiku kwa muda wa siku 28. Basi na vile vile unaweza ukachukua kipande kidogo cha ambali ukakitia katika pochi yako unawekea pesa, na utakuwa nayo hiyo pochi mahali popote muda wote utakaokuwa unakwenda katika zile mishemishe za mjini au pilikapilika zako katika biashara zako. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata utajiri. Sasa kuna mtu hapa atafanya hivi lakini hafanyi chochote. Hatujamaanisha kwamba usifanye kazi. Fanya kazi, fanya biashara, fanya chochote ambacho utajua kitakuingizia pesa. Kwa ambali haitakuletea utajiri kama ule wa kuamka asubuhi unakuta hela zimejaa. Yaani yenyewe itakusaidia kukupa ule mvuto wa kupata pesa. Yaani kuna mtu anakuwa na mvuto akifanya hata kazi kadogo, pesa mzee, yani zinamwagika paka anashangaa. Pesa zinamwagika paka anashangaa. Kuna jamaa mmoja juzi alinitumia ujumbe akaambia, "Shehe, nimeanza kutumia majina ya Barati, ile jina la Kali nimelisoma tu mara 1000 kwa siku, yani nimepata pesa za ajabu asubuhi tu nimeamka hivi. Pata pesa za ajabu, bosi wangu nikamuomba kitu fulani. Ni mkorofi kweli, lakini cha ajabu akanifanyia." Akasema nashangaa sana, haya mambo hayakuwepo zamani. Sasa kuna watu tunaga tunaambia yale majina yana uwezo wa kumpa mtu utajiri, lakini sio kwamba ukikaa bila kazi. Fanya kazi, fanya jambo ambalo litakufanya uweze kuingiza kipato. Sasa yenyewe yatakupa msaada katika yale majambo yako. Ndio maana hata hii ambali sio kwamba umefanya hizi process zote alafu unakaa nyumbani tu sasa nasubiria utajiri. Hapana. Fanya kazi, fanya mission town zote unazozijua wewe, lakini Mungu atajalia baraka katika zile shughuli zako unazokuwa unazifanya. Hiyo ndo maana halisi. Sasa hizi ni moja kati ya sifa za ambali nyeupe ya baharini. Ukiipata unaweza ukaitumia katika matumizi yako. Hili somo nimelieleza katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Ni moja katika vitabu vipya, lakini ni moja katika vitabu utakavyopata katika hii promotion ya ofa ambayo inaendelea. Kwa unaweza ukakiagiza au ukaagiza hizo nakala za vitabu na chenyewe kikiwemo, ikakusaidia kujua ambali. Sasa ambali unaipata wapi? Swali la msingi kama swali la sekondari. Ambali nyeupe ya baharini inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Maduka ya dawa za asili yanauza, unaweza ukaenda ukaulizia huko, hususan kwa wale wanaokaa Dar es Salaam, mikoa ya Tanga, Kigoma na mikoa iliyoendelea endelea. Lakini wale wenye mikoa iko pembezoni mwa nchi zile ambazo hazina maendeleo makubwa au zenye hazina sifa, sio rahisi kuzipata hizi. Kwa hiyo sio lazima uitafutie tu mkoani kwako, unaweza ukaiagiza katika mikoa iliyoendelea au katika nchi Za wenzetu huko pia zinapatikana. Sasa hii ambari nyeupe ina sifa moja. Sifa yake ya kwanza, ukienda dukani ukaipata ambari nyeupe, kwanza huwa ni ndogo. Hawatakupa kipande kikubwa kama inavyoonekana kwenye picha hapo. Huwa ni ndogo, alafu ni ghali. Kipande cha ukubwa kama punje ya muhindi wanaweza kukwambia hata 150,000 mpaka 200,000, yenye ukubwa ule ule wa punje ya muhindi kama unaifahamu, au ikashuka kidogo ikawa kama punje ya mtama, unaweza ukapata hata kwa 100,000. Lakini unaweza ukashangaa sasa katanipa faida gani? Faida ndio hizo tulizozitaja hapo, na zingine zipo nyingi. Unaweza ukatumia hiyo ambari ikakuletea vitu vingine vikubwa kuliko hata hivi tulivyovizungumza hapo. Kwa hiyo ambari nyeupe ina faida nyingi sana. Endelea kufuatilia darasa zangu, nitakuwa naendelea kukuletea faida tofauti tofauti za ambari, na katika vitabu mbalimbali nitaendelea kuielezea kwa marefu yake na mapana yake. Lakini kwa hizi tu nilizokutajia hapa, kama utazifanyia kazi zitaweza zikakunufaisha sana sana sana. Kwa inshallah, mimi ni Ustadh Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Ofa kama tulivyoeleza hapo awali inaendelea, na malipo unafanya kupitia namba hizo tatu, mojawapo unaifanyia malipo, kisha unaitumia screenshot ya huo muamala, yani unathibitisha malipo yako, na jina katika namba zote hizo ni Bashir Hussein Lugamba, ndio jina lilotokea katika namba zote hizo tatu. Ukishafanya malipo na kuthibitisha muamala wako kwa kutuma WhatsApp picha yake au screenshot yake, alafu unaniandikia mwishoni ofa ya Maulid Day. Unalipia shilingi 40,000 Unalipia shilingi 40,000. Wala hata isikusumbue ile ya kutolea, maana kuna wengine wanasema shehe na ya kutolea nitume. Wewe tuma 40 cash, alafu then unithibitishie muamala, mimi nikutumie vitabu. Vitakusaidia sana, vitakusaidia sana ukiingia kwenye vitendo. Lakini kama utavisoma alafu usifanye chochote, hakuna tofauti ya wewe uliyevisoma na yule ambaye hajavipata kabisa. Kuna mtu mmoja alinifurahisha anasema, shehe, navisomaga sana vitabu vyako lakini bado sijaanza kuvifanyia kazi. Sasa unasema nini unapata faida? Unapata faida gani? Jaribu kimoja kimoja basi. Jaribu kimoja kimoja, ulichoona wewe kinakufaa kifanye. Wewe siamini kama hauna matatizo kabisa. Lazima tu kuna tatizo itakugusa na lazima kuna solution itakuwa imeshaelezwa kupitia tatizo lako. Sasa anza majaribio kupitia yale tu matatizo yako unayoona wewe ni karaha kwako, ndio utajua faida hivyo vitabu. Kwa inshallah tukutane siku sana wakati mwingine katika channel hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.